Gavana Sonko alifika kwenye afisi za tume ya kupambana na ufisadi wiki hii kutokana na tuhuma za kupata mlungula wa hadi shilingi milioni 20 kutoka kwa wanakandarasi. K24 imebaini kuwa kampuni zinazosemekana kuhonga Sonko, ikiwa ni pamoja na ile ya Toddy Civil Engineering na ile ya Hardi, zinamilikiwa na mfanyabiashara Anthony Ng'ang'a Mwaura na Rose Njeri Ng'ang'a. Kampuni ya Hardi ndiyo iliyo na kandarasi ya kuokota takataka jijini. Lakini licha ya EACC kujikaza kumweka kamba Sonko, gavana huyo kwenye ushahidi wake amesema kuwa alianza kufanya biashara na Mwaura zamani za kale, stakabadhi tulizonazo zikiashiria kuwa Mwaura aliwahi kuweka fedha kwenye akaunti ya Sonko mnamo mwezi Aprili na Mei mwaka 2017 kabla ya hata Sonko akuwe gavana. Vilevile EACC imepewa ushahidi kuwa Sonko alimkodisha Mwaura kipande cha ardhi katika eneo la Kwale baada ya Mwaura kupewa kandarasi na serikali kuu ya kuweka mfereji ya maji, mfereji iliyopitia katika ardhi ya Sonko. Upande wa pili, Anton Otieno Ombok, ukipenda Jamal, mmiliki wa kampuni ya Arbab Autocare ambayo hukarabati magari ya kaunti ya Nairobi, inasemekana kuweka kitita cha shilingi milioni 3.4 kwenye akaunti ya Sonko kama hongo, lakini duru zinatuarifu kuwa Sonko alikuwa amemuuzia Jamal kipande cha ardhi katika eneo la Machakos kwa kima cha shilingi milioni 3.4 mnamo tarehe 4 mwezi Machi mwaka 2017. Na fedha ambazo Jamal aliweka kwenye akaunti ya Sonko zilikuwa ni baadhi ya malipo ya ardhi hiyo.
Actually, I'm not an investigation, but I was summoned as the CEO to come and shed light.
Jamal anatarajiwa kufika kwenye afisi za EACC tena wiki hii kwa mahojiano zaidi. Wasiwasi unasemekana kuwakumba wendani wa Sonko kuhusiana na shutuma za ufisadi zinazokuja kwa mpigo, ikizingatiwa kuwa amekuwa mstari wa mbele kupambana na ufisadi. Sonko naye akionekana kukaa ngangari na kutopepesa macho, na alikosa kumtaja naibu gavana, akisisitiza kuwa atapigana kufa kupona dhidi ya madai ya kuwa kiongozi mfisadi.